Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalin wal akhirin, habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya hayo, ikiwa tukiendelea darasa zetu za tafsiri ya Qur'an tukufu, leo tuko katika aya ya 107 ya Surat An-Nisa. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa mwongozo sisi Waislamu jinsi ya kuishi na watu waliokuwa hawana uhakika wa Uislamu, ama ni wanafiki au makafiri makhaini. Hivyo anasema Mwenyezi Mungu, wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, usije Muhammad ukawa wewe ni mwenye kuwatetea watu wanaozikhini nafsi zao. Inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima, Mwenyezi Mungu hampendi kabisa yoyote yule ambaye ana tabia ya kuwa ni khiana na mwingi wa madhambi. Yastakhfuna minan nasi, wanajificha kwa watu. Wala yastakhfuna min Allah, lakini hawafichiki kwa Mwenyezi Mungu. Huwa ma'ahum, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao, anawajua matando na makoko. Idh yubayituna ma la yarda min alqawli, pale wanapokuwa wakidhamiria mambo ambayo hayapendi Mwenyezi Mungu katika maneno aliyokuwa akiyasema. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, na alivyo Mwenyezi Mungu yote wanayofanya makhaini hao ameyadhibiti. Ha antum, nyinyi, haula hao, jadaltum anhum, mnawatetea makafiri fil hayati dunia, hapa katika uhai wa ulimwengu. Mnawatetea wanafiki fil hayati dunia, hapa katika uhai wa ulimwengu. Faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah, nani atakayeweza kuwatetea makhaini hao wanafiki hao kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Nani? Amma yakunu alaihim wakila, au nani atakayekwenda kuwa yeye ni wakili wao, akajifanyia ni wakili mteteaji wa sharia na mwenye kujenga hoja za kutafuta vipengele vya kuwaokoa? Nani? Waman ya'mal su'a, na yoyote atakayekuwa anafanya jambo ovu, kufuru, au yadhlim nafsa, au akadhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillah, lakini kisha akatubia akarejea kwa Mwenyezi Mungu akamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, yajidillaha ghafurar rahim, atamkuta Mwenyezi Mungu ni msamehevu mwingi wa rehema. Katika aya hii ya 111 anasema Mwenyezi Mungu, waman yaksib ithman, yoyote aliyechuma dhambi, fa inma yaksibuhu ala nafsihi, ajijue kwamba anaichumia nafsi yake. Wa kana Allahu aliman hakima, na alivyo Mwenyezi Mungu ni mjuzi ni mwenye hekima. Waman yaksib khati'atan, na mwenye kuchuma dhambi au ithman au dhulma, thumma yarmi bihi bari'a, kisha akamtupia mtu ambaye halimhusu dhambi kalichuma yeye, kufuru kaifanya yeye, lakini kwa kutaka kujinusuru yeye akamtupia mtu ambaye hahusiki kabisa. Faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina, mtu huyo atakuwa amebeba dhulma na dhambi za dhahiri. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, na kama sikuwepo fadhila za Mwenyezi Mungu juu yenu na rehema zake, la hammat ta'ifatun minhum, walikwisha kusudia kikundi miongoni mwa Wayahudi na Nasara na wanafiki wa Madina na washirikina wa Maka, walikwisha kusudia an yudhilluka, wakupoteze, lakini wapi, Wama yudhilluna illa anfusahum, hawataweza kupoteza isipokuwa nafsi zao. Hawataweza kumpoteza yoyote mwingine isipokuwa atajipoteza wenyewe. Wama yadhurunaka min shay, wala hawatakuwa na uwezo wa kudhuru wewe kwa chochote. Wa anzala Allahu alayka alkitaba, ameteremsha Mwenyezi Mungu kwako kitabu cha Qur'ani wal hikma na undani wake ambao unapitia katika hadithi zako. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, na akakufundisheni Mwenyezi Mungu akakufundisha wewe kwanza ma lam takun ta'lam, mambo mengi ambayo hukuwa ukiyajua. Wa kana fadlullahi alayka adhima, na zilivyo fadhila za Mwenyezi Mungu kwako ni kubwa. Miongoni mwa fadhila zake Mwenyezi Mungu ni hizo za kufanya wewe mtume. Mwenyezi Mungu anampa tahadhari mtume wake katika aya hii ya 114 akisema, la khaira fi kathirin min najwahu, hakuna khairi katika minong'ono mingi watakaokuwa wakinong'ona wanafiki, washirikina. Semina zao zote zitakazofanya hazina khairi, illa man amara bisadaqatin au ma'ruf, isipokuwa kama atatokezea mtu atakayeamrisha kutoa sadaka au kufanya taa ya Mwenyezi Mungu, au islahi baina nas, au akaamrisha kuwapatanisha watu waliogombana. Wa man yaf'al dhalika, na yote atakayefanya hayo, ibtighaa mardatillah, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, fasawfa nutihi ajran adhima, hapana shaka yoyote tutampa huyo malipo matukufu. Wa man yushaqiqir rasul, na yoyote anayempinga mtume wa Mwenyezi Mungu, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kushamdhihirikia yeye uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na kisha akafuata njia isiyokuwa ya waumini kwa kufanya ushirikina, nuwallihi ma tawalla, tutamwachia elemee huko alikoelekea, wanuslihi jahannam wa sa'at masira, kisha tumuingize katika jahannam na mahala pabaya pa kurejea mja ni hapo. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu anatoa tahadhari akisema kwamba katika aya hii ya 116, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehe dhambi yoyote ya ushirikina, dhambi yoyote ya ushirikina hasamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika, atasamehe madhambi mengineyo, liman yasha, kwa yule atakayemtaka kumsamehe, na ni yule anayefanya toba ya uhakika. Anayemtaka Mwenyezi Mungu tusimuulize ni mtu wa rangi gani, hapana. Ni mtu yoyote anayetubia kwa toba ya uhakika, toba nasuha, ndiye aliyekushatakiwa na Mwenyezi Mungu huyo kusamehewa. Wa man yushrik billah, na yoyote atafanya ushirikina kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad dhalla dhalalan ba'ida, faqad dhalla dhalalan ba'ida, anapotea upotevu ulio mbali kabisa na ihsan. In yad'una min dunihi illa inatha, hawana wanachokiabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni majike. Wa in yad'una illa shaytana marida, hawana wanachokiabudu isipokuwa shetani jeuri. La'anahu Allah, aliyekuwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimweka mbali na rehema zake. Shetani huyo marida, la'anahu Allah, amemweka mbali na rehema yake Mwenyezi Mungu. Wakala, na kisha yeye kwa jeuri yake akasema, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, nitajikatia katika waja wako fungu lililokatika kabisa, taloepukana na rehema zako. Wala udhillannahum, na fungu hilo nikishalipata nitalipotosha. Wala umanniyannahum, nitalidanganya, nilipe matumaini ya uongo, nilialimisha matumaini yasiyo ya uhakika. Wala amurannahum fala yubatikuna adhana al-an'am, nitakuwa nikiwaamrisha hao wapasue masikio ya wanyama, ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo, ati wanyama wanadhiri, watakuwa na pasua masikio hao ikiwa ni alama ya nadhiri zao. Wala yughayyiruna khalqa Allah, watabadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu. Wa man yattakhidhi ash-shaytana waliya, na yoyote Atakayemfanya shetani ndiye mpenzi wake, min duni llahi, kinyume cha Mwenyezi Mungu, faqad khasira khusrana mubina, hakika huyo amekula hasara kubwa, hasara ya wazi. Angalia jinsi walivyokuwa ni wapotofu watu hawa. Mwenyezi Mungu anasema yaiduhum, shaitani huyu kazi yake ni kuwadanganya watu, kuwadanganya wafuasi wake, wayumannihim, na kuwapa matumaini yasiyokuwa ya uhakika. Wama yaiduhum shaytanu illa ghurura, hana anachoahidia shaitani hao, hana anachoagania shaitani hao isipokuwa khadatu. Ulaika ma'awahum jahannam, watu hao makazi yao ni jahannam. Wala yajiduna anha mahisa, na wala hawatapata hawapati kabisa anha min dunihi, hawatapata kuepukana na moto huo. Wala yajiduna anha mahisa, hawatapata kuepukana na moto huo mahali pa kukimbilia. Walladhina amanu wa amilu salihati, na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya mazuri ya faraidhi na sunna za ibada, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, tutawaingiza hao katika bustani inayopitiwa chini yake na maji ya mito, khalidina fiha abada, watabakia ndani ya bustani hiyo milele milele, hawatoki. Wa wa'ada Allahi haqqan, huu ni waadi wa Mwenyezi Mungu ameuhakikisha uhakika. Wa man asdaqu min Allahi qila, na ni nani tena ambaye ni mkweli kumshinda Mwenyezi Mungu kwa kauli? Mkweli kumshinda Mwenyezi Mungu kwa kauli nani? Hayupo. Jibu hayupo. Na katika aya hii ya 123 anasema Mwenyezi Mungu kuambia wanafiki na watu wapotofu wanaodanganywa wakadanganyika, laisa bi amaniyikum, mambo hayako kufuatana na matakwa yenu au mipango yenu au madanganyisho yenu, hayako mambo hayo. Wala amani ahli kitabi, wala hayako katika matumaini na mipango ya Wayahudi na Nasara. Lakini uamuzi uko hivi, man ya'mal su'an yujza, yeyote atakayekuwa amefanya ovu atalipwa kwa ovu huo, hana jingine la kulifanya, hana pengine pa kukimbilia. Wala yajid lahu min duni llahi waliyan wala nasira, na wala hatampata asiyekuwa Mwenyezi Mungu mwokozi wala mkombozi. Kuokolewa ni mtu akishaingia ndani ya adhabu akawa hiyo kabla hajamaliza, ndio kuokolewa. Kukombolewa ni kunusuriwa kabisa ile adhabu ikawa isimfike. Kwa hivyo wao hawana mwokozi wala mkombozi. Wa man ya'mal min as-salihat, na yoyote atakayekuwa anafanya mambo ya mazuri ya taa Mwenyezi Mungu ya ibada na sunna, ibada za fardhi na sunna, min dhakari na untha, iwe ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, akiwa ni muumini wa kweli kumwamini Mwenyezi Mungu, fa ulaika yadkhuluna aljannata, hao ndio watakaoingia peponi, wala yudhlamuna naqira, na wala hawatadhulumiwa hata kiasi ya kibambo kidogo kinachokaa katika tende, baina ya kitubo chake tende na tende yenyewe inakuwa kama plastiki washes, inakuwa katikati baina ya kitubo cha tende na tende yenyewe. Hiyo ndio nakira. Hatodhulumiwa mtu hata kitu kinachopata uzito au ukubwa wa hicho kichembe hicho cha kheri yake. Waman ahsanu dini, ni nani mzuri wa dini? Mimman aslama wajhahu lillah, kumshinda yule aliyejisalimisha dhati yake kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa muhsin, hali ya kuwa yeye ni mpwekeshaji wa Mwenyezi Mungu. Wattabaa millata Ibrahim hanifa, nani mwenye mzuri wa dini kumshinda yule mwenye kufuata mila ya Ibrahim hanifa? Vipi utampata wapi mtu bora zaidi kuliko huyo? Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahim mtume wake Ibrahim amemfanya mpenzi wake wa ndani. Nani tena alipata nafasi hiyo kumshinda yeye? Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, inamthibitikia Mwenyezi Mungu Mazuri yote, matukufu yote ya mbinguni na ardhi ni yake Mwenyezi Mungu. Wa kana Allahu bikulli shay'in muhita, na alivyo Mwenyezi Mungu kila kitu amekidhibiti, hakuna kinachojificha kwake. Amekidhibiti juu na chini, nje na ndani, ukubwa na udogo, manufaa yake na madhara yake, Mwenyezi Mungu anayejua. Wayastaftunaka fi nisa, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 127 anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wayastaftunaka fi nisa, wanakuuliza kuhusu hukumu za wanawake. Qul, waambie Allahu yuftikum, qulillahu yuftikum, waambie Allahu yuftikum, Mwenyezi Mungu ndiye atakayekujibuni fihinna, kuhusu wanawake. Wama yutla alaikum fil kitab, na kile kisomo kinachosoma kwenu kutokana na Qur'ani ndicho pia kitachokujibuni fi yatama nisa, kuhusu mayatima wanawake. Mayatima wanawake lati ambao la tutunahunna, hamkuwapa makutiba lahunna, haki zao zilizoandikwa kwa ajili yao, hamkuwapa haki zao zilizoandikwa kwa ajili yao. Watarghabuna an tankihuhunna, na nyinyi mkawa mnapenda kuwaoa. Walmustadhafin, pia atakujibuni Mwenyezi Mungu kuhusu wanyonge, minal wildani, katika watoto. Wa antaqumu lilyatama bilqisti, na anakuambieni Mwenyezi Mungu musimame kwa ajili ya mayatima na uadilifu, moyo waadilifu kwa mayatima. Wama tafalu min khairin, na lolote mtakalolitenda la khairi, fa inna Allaha kana bihi alima, Mwenyezi Mungu alivyo kwa hilo tendo lenu anajua. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza, na endapo mwanamke akabaini kutokana na mumewe utukutu, nushuza utukutu, yani utundu wa kumtenga, kumnyanyasa, au iradha, au kupa mgongo, fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha, hakuna kosa kati ya mke na mume kupatanishwa, wakapeana masharti na mikakati ya itakayowezesha kusuluhishana na kuwafikiana. Wasulhu khair, na kupatana ni jambo bora. Wa uhdiratil anfusu shuha, lakini nafsi zinadhihirisha ukorofi, ubakhili, ugumu, ukaidi. Lakini nyinyi wanaume mnaowaoa wanawake, wa intusinu, kama mtakuwa wazuri, mtakana vizuri, watatakuna, mkamcha Mwenyezi Mungu, msiwaonee wanawake, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Mwenyezi Mungu alivyo kwa yote mnayotenda anayajua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa wake zake. Mzuri wenu wa tabia ni yule mzuri wenu wa makazi mazuri na wake zake. Yule anayekaa vizuri na wake zake kwa kuwa nasihi, kwa kuwatakia mazuri, kuwaelimisha, kuwaelekeza, kuwastahimilia baadhi ya makero. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasisitiza hapa, asema wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Na lazima itatokea baadhi ya magongano na makuruzano baina ya mke na mume. Ndipo Mwenyezi Mungu anapoeleza katika aya hii ya 129 akisema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa, na nyinyi waume hata mkajitahidi vipi hamtoweza kuweka sawa kati ya wake zenu, kufanya usawa kati ya wake zenu hamwezi. Walau harastu, hata mkipapia kiasi gani. Lakini maelekezo yangu Mwenyezi Mungu anakuambieni maelekezo yangu, fala tamilu kullal maili, msipondekee mpondekeo wote kwa mmoja kati ya wake zenu. Fatadharuha, ikawa ni sababu ya kumwacha mwingine, kalmuallaqa, kama aliyetundikwa, akawa hajijui kuwa ni mke wa watu wala ni mjane.
Wa in tuslihu wa tattaqu, na kama mtafanya vizuri na mkamcha Mwenyezi Mungu kuonea, fa inna Allaha kana ghafuran rahima, basi Mwenyezi Mungu alivyo ni msamehevu mwingi wa rehema. Wa in yatafarraqa, na kama italazimika kubagukana wakaachana mke na mume kutokana na kutokuelewana, basi bora wabagukane. Yughnillahu kullam min sa'atihi, atampa Mwenyezi Mungu kila mmoja pahala pa kupumzikia moyo wake kwa nafasi zake. Wa kana Allahu wasi'an hakima, na alivyo Mwenyezi Mungu ni mwenye nafasi kubwa, dunia yote ni yake, hao wanawake wote ni wake na wanaume wote ni wake. Kwa hivyo mke atampa mume ambaye atakayewafikiana naye, na mume atampa mke atakayewafikiana naye. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ni milki zake Mwenyezi Mungu vyote viliomo mbinguni na ardhini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hashindwi ni kumtosheleza kila mmoja kati yenu kwa nafasi yake. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, Mwenyezi Mungu anasema tuliwahusia waliopita kabla yenu, waliopewa kitabu kabla yenu, tuliwahusia wa iyyakum, na nyinyi tunakuhusieni hivyo hivyo, anittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Kama tulivyohusia hao zenu waliopewa kitabu kabla yenu, na nyinyi tunakuhusieni anittaqullah, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Wa in takfuru, na kama mtaendelea kumkufuru Mwenyezi Mungu, kuzikanuka neema zake, mkaacha kuzishukuru neema zake Mwenyezi Mungu, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, jueni ya kwamba ni milki zake Mwenyezi Mungu vyote vilioko mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na alivyo Mwenyezi Mungu ni tajiri mwenye kusifika. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni milki zake Mwenyezi Mungu vyote vilivyo mbinguni na ardhini. Wakafa billahi wakila, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndio mtegemewa. In yasha yudhhibukum, kama akitaka Mwenyezi Mungu anaweza kukuondosheni nyote, ayuhan nas, enyi watu nyote anaweza kukuondosheni. Wayati bi akharin, kaleta viumbe wengine wapya waliokuwa hawajafanya makosa hata kidogo. Wa kana Allahu ala dhalika qadir, na alivyo Mwenyezi Mungu juu ya hayo ni muweza kabisa, hakuna linalomshinda. Man kana yuridu thawaba dunya, mtu yote aliyekuwa anataka malipo ya duniani katika amali zake anazozifanya, basi atampa. Fa inda Allahi thawabu dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu anayo malipo ya duniani na ya akhirah. Wa kana Allahu samian basira, na alivyo Mwenyezi Mungu ni msikivu ni muone. Mwenyezi Mungu ni msikivu ni muone, anasikia anaona. Katika aya hii ya 135 anasema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, kunu qawamina bilqist, kuweni wenye kusimama kwa uadilifu, shuhadaa lillah, muwe mashahidi wa kweli kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walau ala anfusikum, hata ikiwa mnajishuhudia nafsi zenu, au walidaini, au mnashuhudia wazazi wenu, wala akrabina, au jamaa zenu, ndugu zenu wa karibu. In yakun ghaniya, ikiwa huyo mnayemshuhudia ni tajiri, au fakira, au ni fakiri, basi fallahu aula bihima, Mwenyezi Mungu ni bora kuwafanyia la kuwafaa, ni bora Mwenyezi Mungu atakayewafanyia la kuwafaa, awe ni tajiri awe ni maskini. Kwa hivyo huna haja wewe kujitilia, kujifanyia mapendekezo, kujipendekeza pendekeza au kumpendelea. Wewe shuhudia uhakika ulivyo tu. Fala tattabi'u alhawa, msifuate mapenzi ya nafsi, antadilu, mkaacha kwa uadilifu. Wa in talu au tu'ridu, na kama mtapinda mkaepuka uadilifu, au tu'ridu, au mkaiacha hukumu kuitekeleza kabisa inavyostahili, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, mjue tu kwamba yote mtakayofanya Mwenyezi Mungu anayajua, mtakayoyafanya ta'maluna. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah, aminu billah, thibitini katika kumwamini Mwenyezi Mungu, wa rasuli, Thibitini katika kumwamini mtume wake. Wal kitabi, thibitini katika kukiamini kitabu chake cha Qur'an. Kitabu alladhi nazzala ala rasuli, alichokiteremsha kwa mtume wake Muhammad. Wal kitabi alladhi anzala min qablu, kuweni waaminifu na waadilifu kwa kitabu ambacho akakiteremsha Mwenyezi Mungu kabla ya kitabu chenu. Wa man yakfur billah, na yoyote atakayemkufuru Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika zake, wa kutubi, na vitabu vyake, wa rusuli, na watume wake, wal yawmil akhir, na kaikanusha siku ya mwisho, faqad dhalla dhalalan ba'ida, ajijue huyo ameyoyoma, amepotea upotevu ulio mbali kabisa na haki. Amepotea, ameyoyoma, amekosa njia ya kumfikisha kwenye manufaa yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiendelea anasema kuambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam na viongozi wote wa Kiislamu popote walipo, anaambia innal ladhina amanu, hakika ya waliomuamini Mwenyezi Mungu, thumma kafaru, kisha wakaja kumkufuru, thumma amanu, kisha wakamwamini, thumma kafaru, kisha wakamkufuru, thumma zdadu kufran, kisha wakazidisha ukafiri, lam yakunillahu liyaghfira lahum, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwasamehe hao, wala liyahdiyahum sabila, wala si mwenye kuongoza njia ya mafanikio. Bashiril munafiqin, wape habari wanafiki, bianna lahum adhaban alima, kwamba watapata wao adhabu inayouma. Alladhina, wanafiki ambao yatakhidhuna kafirina awliya, wanaofanya makafiri ndio wapenzi wao, wanaofanya makafiri ndio wapenzi wao, min duni almu'minin, kinyume cha waumini. Ayabtaghuna indahumul izza, eti wanataka kwao kupata heshima. Heshima hiyo ipate wapi? Fa innal izzata lillahi jami'a, heshima ya kweli iko kwa Mwenyezi Mungu yote. Mwenyezi Mungu ndiye anayempa mja wake anayemtaka heshima, akaheshimika duniani mpaka mbinguni, akaheshimika duniani mpaka akhera. Waqad nazzala alaykum fil kitab, aliteremsha Mwenyezi Mungu juu yenu katika kitabu cha Qur'ani akikwambieni, an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum. Anasema Mwenyezi Mungu, mtakaposikia aya zangu, aya za Mwenyezi Mungu wenu, mtakaposikia aya za Mwenyezi Mungu wenu zinafanywa kufuru, zinafanywa tashtiti, vichekesho, basi msikae nao hao wanaofanya kitendo hicho, msikae nao hata yakhudhu fi hadithi ghairi, mpaka waingie katika michezo mingine, mahadithi nyingine. Innakum, hakika ya nyinyi, idhan, endapo mkakaa nao wakifanya hayo, mithluhum, mtakuwa sana wao. Inna Allaha jami'ul munafiqin, Mwenyezi Mungu anawaweka pamoja wanafiki wal kafirin, makafiri, fi jahannama jamia, atawaweka katika jahannamu wote wote, bila kubagua mweupe wala mwekundu, mweusi wala manjano. Makafiri na wanafiki watakuwa chungu kimoja. Alladhina, wanafiki ambao yatarabasuna bikum, wanadolea kwenu ifike balaa yote. Fa in kana lakum fathun, mnapokuwa nyinyi mmepata ushindi min Allah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, qalu, huja wakasema, alam nakum ma'akum, jamani mnatutenga katika kugawana ngawira, si tulikuwa pamoja. Wa in kana lilkafirina nasib, na ikiwa ushindi huko upande wa makafiri, makafiri ndio walioshinda, waumini wameshindwa. Qalu, huenda kwa makafiri wakawaambia, alam nastahwidh alaikum, jamani mnatutenga mnatubagua sisi, kwani hamkiona kwamba sisi tulikuwa tukifanya usapotaji maksudi kwa ajili ya nyinyi mpate kushinda? Sisi ndio tulikuwa tuliofanyia Waislamu sabotaji ili waingie katika mtego wenu. Kwa hivyo ushindi mliopata huu ni kwa ajili yetu, ni kwa sababu yetu sisi. Haya wanayafanya kwa sababu wao siku zote ni watu wanatega upande wenye mafanikio tu, iwe ni waumini iwe ni makafiri. Alam nastahwidha alaykum, hamuoni kwamba sisi ndio tuliofanyia sabotaji Waislamu yenu?
Wanamna'akum minal mu'minina, na sisi ndio tuliokuzuieni nyinyi kwa waumini wasikupateni. Fallahu yahkumu bainakum yawm al-qiyamah, Mwenyezi Mungu anasema atawahukumu nyinyi wanafiki nyinyi na makafiri nyinyi, atakuhukumuni siku ya kiyama. Walan yaj'al Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, na wala hatawafanyia Mwenyezi Mungu makafiri juu ya waumini njia ya ushindi, njia ya kupata ushindi hawapati. Innal munafiqina yukhadi'una Allah, wanafiki kazi wanaoifanya ni kumkhadaa Mwenyezi Mungu. Wa huwa khadi'uhum, na alhali Mwenyezi Mungu atawalipa juu ya khada zao. Wa idha qamu ila salati, wanafiki wanaposimama kusali, qamu kusala, usimama kusala kivivu vivu, yurauna nnasa, wanajionyesha kwa watu. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, na wala hawamkumbuki Mwenyezi Mungu isipokuwa uchache tu kwa ulimi. Hawamkumbuki Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa ulimi tu, sio moyoni. Moyoni hamna isipokuwa ile khadaza. Mudhabdhabina baina dhalika, wanakwenda wakirudi huku na huku, huku na huku, kama nanga ya sande walivyo. La ilaha ulai, hawako kuliani, wala ilaha wala hawako kushotoni, hawako katika upande wa waumini wala hawako katika upande wa wanafiki. Ni watu waliokushapotea na kuangamia tu. Waman yudlilillah, na yoyote aliyekwisha hukumiwa upotevu na Mwenyezi Mungu, falan tajida lahu sabila, hutompatia hapo huyo njia ya kuongoka. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini Allah, la tatakhidhul kafirina awliya, msiwafanye makafiri wapenzi min duni mu'minina, kinyume cha waumini. Aturiduna an tajalu lillahi alaykum sultana mubina, hivyo nyinyi mnataka kumfanyia Mwenyezi Mungu juu yenu njia ya wazi ya kukuadhibuni bila kuwa nyinyi hamna hoja ya kujitetea. Mnataka kumfanyia Mwenyezi Mungu njia ya kukuadhibuni nyinyi bila kuwa na njia ya kujitetea yoyote. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika ya wanafiki watakuwa katika daraja la chini la moto. Walan tajida lahum nasira, na wala hutompata kwa ajili ya wao mwokozi, humpati kwa ajili yao mwokozi. Illa alladhina tabu wa aslahu wa atasamu billah, isipokuwa wale waliotubia na wakatengeneza amali zao nzuri na wakashikamana na imani billahi, imani ya Mwenyezi Mungu, wakashikamana na imani ya Mwenyezi Mungu, wa akhlasu dinahum lillah, na wakaitakasha dini yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fa ulaika ma'al mu'minin, hao watakuwa pamoja na waumini wa kweli. Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima, na kwa hakika atawapa Mwenyezi Mungu waumini malipo matukufu. Atawalipa malipo matukufu ya pepo isiyochosha, isiyobadilika, isiyo expire, kila kitu kilichomo ndani yake ni fresh tu. Ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum, mnafikiri atakufanyieni adhabu gani Mwenyezi Mungu ikiwa mtamshukuru? Kwa nini atakuadhibu? Kama mtamshukuru atakuadhibu nini Mwenyezi Mungu? Kwa kitu gani atakuadhibu? Wa amantum, ikiwa mtamshukuru Mwenyezi Mungu, wa amantum, na mkamwamini. Wa kana Allahu shakiran alima, na alivyo Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuru amali za waja wake pale wanaposhukuru wao, na Mwenyezi Mungu anawashukuru kwa kuongeza. Anaposhukuru rehema ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaongeza kushukuru kwake na kuwalipa kheri juu ya yale wanayotenda. Mwenyezi Mungu hana haja ya manufaa chochote ya ibada ya mtu yoyote, wala amali ya mtu yoyote, wala heshima ya mtu yoyote, hana haja ya Mwenyezi Mungu. Lakini anataka waja wake wafanye mazuri na awalipe mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma ja'alna bitadhkirika muntafina likitabika nabika mutabin wa ala ta'atika mujtamina wa tawaffana rabbana muslimin wa walidina wa auladana wa ikhwanana wa ahibana lil muslimin birahmatika ya arhamar.